Mabingwa wa Vodacom Premier League tayari wamekwisha kuondoka jijini Dar es Salaam na tayari wapo kule jijini Mbeya kwa ajili ya kuweza kuivaa Tanzania Prison, ambayo Tanzania Prison wenyeji wao wamefika, lakini wenyewe kidogo wako nje ya mkoa wao na wenyewe wakiwa wana kibarua kizito leo mbele ya JKT Tanzania pale katika viwanja vya Jamhuri mkoani Dodoma. Lakini tuachane na story ya Tanzania Prison, nipo na story ya Simba Sport Club ambapo siku hii hapa ya leo kwenye mishale ya saa 10 za usiku waliweza kufika pale katika viwanja vya ndege Julius Nyerere na kuweza kuanza safari yao, ambapo walianza safari yao kwa ajili ya kwenda kujiandaa wakiwa wanaweka kambi pale katika mkoa ama jiji la Mbeya kwa ajili ya kuweza kuivaa Tanzania Prison siku ya Alhamisi, mchezo ambao umeonekana kuwa na presha kubwa sana, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu ukiwa pia ni mchezo wa kiporo, wakiwa na pasha kiporo, kwa kuwa siku ya leo raundi ya saba inaenda kuanza na vumbi litatimuka kweli kweli. Raundi ya saba imeweza kwenda kuanza siku hii hapa leo, huku Simba Sport Club wakiwa hawajacheza hata raundi ya sita, ambapo kwenye raundi ya saba ambao inaenda kuchezwa siku ya leo pamoja na kesho basi JKT Tanzania itamenyana na Tanzania Prison, Mtibwa Sugar itamenyana na Namungo FC, Coastal Union itamenyana na Biashara United, Polisi Tanzania itamenyana na Gwambina. Huko siku ya kesho basi Ihefu atamenyana na Azam, Ruvu atamenyana na KMC, Mwadui atamenyana na Mbeya City, Kagera Sugar atamenyana na Dodoma Jiji. Na hapo basi tunasema Simba Sport Club bado watakuwa wanaendelea kuachwa na wanaachwa kwa nini? Wanaachwa kwa sababu tu wenyewe bado wana kiporo wakiwa hawajacheza raundi ya sita pamoja na klabu ya Yanga pia wakiwa wana viporo. Yote kwa yote haya yalitokea kutokana na kupisha michuano ama mashindano ya kitaifa katika kalenda ya FIFA, wakipisha zile kalenda ya FIFA iliyokuwa inahusisha mataifa mbalimbali katika michezo ya kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na michuano kama vile AFCON na kwingineko. Lakini pia kikosi kimeweza kupokelewa vizuri sana siku hii hapa ya leo, kimeweza kufika katika ndani ya masaa 2 walikuwa tayari wamekwisha kutua kwenye mishale ya saa 4 za asubuhi, tayari walikuwa wamekwisha kufika pale jijini Mbeya na walipokelewa na mapokezi yalikuwa ni makubwa kwelikweli, na wachezaji wote tukiondoa watatu ndo hawakuweza kuambatana na wenzao, lakini wengine wote wameweza kuambatana na wenzao ambao hawajafanikiwa ni John Raphael Bocco, Gerson Fraga pamoja na Meddie Kagere, wenyewe wameweza kubaki jijini Dar es Salaam wakiendelea na matibabu kutokana na majeraha mbalimbali walioipata katika michezo tofauti tofauti waliokuwa wakicheza, ambapo kikosi kiliweza kufika salama jijini Mbeya. Na siku hii hapa ya leo jioni, Simba Sport Club wametutaarifu kwamba kitaanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ujao wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prison, na wamefika kweli kweli, na watu wanajiuliza ni siku hiyo hapo ya kesho kutwa kocha atatumia mfumo gani? Mfumo ambao ameutumia mchezo uliopita aliubadilisha kama ambavyo mfumo ambao amezoea kuutumia wa kumtumia striker mmoja ambaye tumeona alikuwa akimtumia sana John Raphael Bocco. Baada ya kuumia tumeona akimtumia sana Meddie Kagere, lakini akifanya sabu anamtumia Chris Mugalu. Lakini mchezo uliopita aliweza kuanzisha wote Chris Mugalu lakini pia na Meddie Kagere waliweza kuanza wote kwa pamoja, na hatujajua siku hiyo ya kesho kutwa ataweza kuanza na nani na nani lakini tunajua mastriker ambao ni wanaaminika mpaka sasa hivi yupo mmoja tu ambaye anamzungumzia Chris Mugalu. Kila striker ndani ya Simba Sport Club anaaminika, na striker ambao wameongozana na kikosi ni Chris Mugalu lakini pia Miraji Athumani pamoja na Charles Ilanfya wameweza kuongozana na kikosi cha Simba Sport Club kwa ajili ya kwenda kuwavaa wanajelajela, anazungumzia Tanzania Prison katika viwanja vya Nelson Mandela pale mjini Sumbawanga ataenda kufanya ya kwao, mchezo ambao Luis Jose Miquissone anatazamiwa sana kuongoza mchezo huu akiwa ni moyo wa kocha wa Simba Veni. Basi yeye pia ana hamu ya kuwaonyesha wachezaji wa Tanzania Prison ambao wametamba sana katika mitandao ya kijamii katika mahojiano tofauti tofauti, wakisema wenyewe kidogo ambaye anaweza kidogo akawashtua na sio sana, ni kidogo labda mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Lakini kwa upande wa Luis Jose Miquissone hawana wasiwasi naye wala hawamfahamu wala hawajaona maajabu yake makubwa. Sasa ameahidi mwenyewe Luis Jose Miquissone kwamba wasilaumiane kwa kitu ambacho watakifanya. Wanataka kuona spidi ya kwake ataitumia ni ya Aina gani, ni ya 3G ama ni ya 4G? Basi wakutane saa 10 kamili za jioni Nelson Mandela Sumbawanga, Oktoba 22 ndo hayo yote majibu yataenda kuonekana. Lakini pia Simba Sport Club wakiwa wana hamu kubwa sana ya kuweza kumshusha Azam FC, japokuwa kidogo ni ngumu, labda tu wamwombee njaa siku ya kesho, ile mishale ya saa 8 Ihefu aende akafanye kitu, lakini pia wanawaombea njaa sana Azam FC waweze kufungwa ili wenyewe kidogo wakaribie pale kileleni, kwa kuwa Azam tangia ameamua kushika usukani hajataka kuuachia kwa makali ambayo anaendelea kuyaonyesha ndani ya Vodacom Premier League. Kwa hivyo basi Simba Sport Club wana hasira sana za kutaka kufanya vizuri na kutetea ubingwa wao na kuzichukua alama tatu, lakini pia akimwonyesha mpinzani wake kwamba hawezi kufanya kitu mbele yake. Yeye na mpinzani wake, nizungumzie klabu ya Yanga, bado wako na pointi sawa, tofauti zao ni za magoli tu ya kufunga na kufungwa. Wanakuambia kwamba ukichukua magoli ya Chris Mugalu pamoja na ya Dube kutokea pale Azam unapata magoli ya kikosi kizima cha Yanga. Hayo tu ni mautani ya hapa na pale ambayo tunakutana nao katika mashabiki wanaoendelea kutambiana huko Instagram na kwingineko. Basi wameendelea kuoshana kwelikweli na wanasema kwamba kipimo cha Simba Sport Club kitapata kuonekana siku ya Alhamisi akivaana na Tanzania Prison. Hao wengine wote waliokuwa wanacheza ni timu tu ambazo ni za kawaida sana kwa upande wao. Sasa wanataka kuona kwamba magoli yao ambao wanaogelea na wanacheka na nyavu sio chini ya mara tatu hivi katika nyavu moja. Basi wanataka kuona huo ujanja wakiufanya siku ya Oktoba 22 mbele ya wanajelajela Tanzania Prison, kwa kuwa ni timu ngumu na ni timu ambayo inampa sana wakati mgumu Simba Sport Club. Lakini pia Simba Sport Club ikitoka hapo itarudi jijini Dar es Salaam ikiwa na mechi tatu kabla ya kukutana na klabu ya Yanga. Oktoba 26 itaminyana na Ruvu Shooting, Simba akiwa ni mwenyeji, lakini Oktoba 31 ataminyana na Mwadui, huku Novemba 4 ataenda kuminyana na Kagera Sugar. Siku zote hizo ama mechi zote hizo Simba Sport Club ndiye atakayekuwa mwenyeji. And then hiyo Oktoba, I mean Novemba 7 basi ndo kitaenda kueleweka kati ya mahasimu wawili, Simba Sport Club pamoja na Yanga, ambapo mwenyeji wa mchezo atakuwa ni Yanga siku hiyo ya Novemba, ambapo watu walikuwa wanaamini siku ya jana ungekuta tayari tuna majibu kwamba ni Simba au ni Yanga, nani ni mbabe. Mimi nikwambie tu endelea tu kuifuatilia Dream Online TV na tumekusogezea mapokezi ya Simba Sport Club ndani ya jiji la Mbeya, ambapo wamepokelewa kwa uzuri kabisa na wameahidi mashabiki wa Simba Sport Club kutapisha uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga siku ya Oktoba 22. Tutaona hayo ni ya kweli ama ni ya vipi, lakini pia mashabiki mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali wameahidi kwamba kulingana na kilabu hicho cha Simba Sport Club, basi matawi mbalimbali yatasafiri kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo ambao unaitwa ndo kipimo cha ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ndo kipimo cha ubabe wa ligi kuu Tanzania bara. Tusubiri na tuone. Hii hapa ni Dream Online TV, dropisha comment yako hapo chini uniambie na wewe una yapi kati ya ambayo umesikia kusema. Una uhuru wa kuacha comment yako hapo chini. Naitwa Sports Lady Rehema Khamis. Hii hapa ni Dream Online TV, endelea kuwa karibu na sisi. Nikutakie tu siku njema iliyo kwako, kwa heri kwa sasa.